Uhali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, ni kukaribisha katika stori tatu, na anayekuletea stori tatu siku ya leo ni mimi Angelina Anton. Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo katika ziara yake ya siku 6 mkoani Manyara ametoa wiki 2 kwa msajili hazina kukaa na waziri wa kilimo waangalie namna ya matumizi bora ya mashamba ya ngano na kuyaachia mashamba hayo ya ngano inayohodhi yaliyoko huko Bosuto wilayani Hanangi ili wapewe wakulima wapate kuweza kulima zao hilo la ngano. Aidha alisema mkoa wa Manyara ndio mkoa uliokuwa unaongoza kwa uzalishaji wa ngano nchini, lakini kutokana na mabadiliko ya kiuchumi uzalishaji huo umepungua kwa kasi kubwa. Hii ni stori ya kwanza ambayo nimeweza kukuletea siku ya leo. Lakini kwa kuangazia stori ya pili ambayo tuko nayo siku ya leo, nasema timu ya PSG imethibitisha kuwa mchezaji wao Neymar Jr hataweza kuendelea na mechi ya msimu baada ya kupata jeraha ambalo litamweka nje kwa miezi 3 au 4 zaidi. Neymar alipata jeraha hilo katika kifundo cha mguu katika ushindi wa PSG dhidi ya Lille ya Ufaransa na atafanyiwa upasuaji huko Doha, Katari wiki zinazokuja. Hii ni story ya pili ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Lakini kwa kumalizia story ya tatu ambayo tuko nayo siku ya leo, nasema mke wa rais wa Kenya Rachel Ruto ametangaza maombi ya kitaifa dhidi ya ushoga katika taifa hilo la Afrika Mashariki, akisema kuwa familia iko katika tishio la kushambuliwa. Aidha, kwa mujibu wa kiongozi huyo, alisema nchi hiyo haiwezi kuunga mkono uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama ambapo unatoa nafasi kwa mashirika ya moja kusajiliwa. Hii ni story ya tatu ambayo nimeweza kukuletea, lakini niendelee kukaribisha kutazama vipindi vingine kutokea hapa Habari Maalum TV. Ulikuwa nami Angelina Anthony. Asante.